Ajili yako leo. Unaamini Mungu atakutendea leo? Basi kaa kwa utulivu, chukua daftari yako, chukua notebook yako, chukua kalamu yako. Nataka tujifunze kwa utulivu sana, viwe pati ya maisha yako. Unanielewa? Kama kuna dhahabu, wewe pia ni mmiliki wa dhahabu. Moja ya rasilimali, ulishawahi kusikia mtu anasema Tanzania ina rasilimali nyingi. Rasilimali ni hizo dhahabu, ni hizo fedha, ni hizo almasi, ni hizo nini, si ndio? Zile zikishakusanywa zinatengeneza kitu kinaitwa mali. Halo, rasilimali inatengeneza kitu kinaitwa nini? Mali katika mkusanyiko. Maanake zile rasilimali ukishazikusanya, ukizitoa ukaziweka kwenye upande wa kifedha, zile zinatengeneza mtu anaitwa ana mali au ana utajiri. Sasa Mungu anapotuumba sisi anataka tumiliki katika majira sahihi. Naomba unielewe. Mungu anamwambia Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo, zaeni mfanye nini? Mkaongezeke. Sio zeekeni ndo mtawale. No. Yaani cha kwanza Mungu tu baada ya kuumba anaamini hao watu ili wawe bora lazima awamilikishe.
Haleluya.
Si unanielewa? Sasa kwa nini haumiliki? Ni kwa sababu kuna vitu vimefichwa. Na leo nataka nifichue ili uwe kwenye viwango ambavyo Mungu anataka kuwa. Halo? Kumiliki na kutawala ni haki yako hii. Yaani umiliki ni ule uhalali wa kitu fulani kinachotajwa kwa jina lako. Hebu muulize jirani yako, unamiliki nini? Muulize tena, unamiliki nini? Kuna mtu anatafakari yuko nyumbani kuna ninachomiliki kweli? Maana mpaka nyumba ni ya baba mwenye nyumba. Una umiliki gani? Je, ulikuja kumilikiwa au ulikuja kumiliki? Mpango wa Mungu ni wewe kumiliki. Ni hali au tendo la kuwa na mamlaka. Mtawala ni mtu mwenye mamlaka. Na uvuli wa mauti tunaamua nini? Sikiliza, katika nyakati zote maamuzi yako yaongozwe na hisia za kiungu.
Amen.
Narudia tena, jifunze kwa Samson na makosa aliyoyafanya, lakini jifunze kwa Ibrahimu na maelekezo ya utii aliyoyafanya yakamletea muujiza. Sikiliza, kabla hujaamua chochote, fikiri kwanza. Walisemaje? Fikiri kabla ya kutenda. Sasa hizi tunatenda alafu ndo tunafikiri. Yaani tumeigeuza mithali, tumeipiga vice versa. Tunatenda alafu ndo tunafikiri. Hello? Hello? Maamuzi. Samsoni alikufa, alitobolewa macho kwa sababu ya maamuzi yaliongozwa na hisia. Yaani unajua kuna wakati unahisi mwanadamu anakupenda sana na hawezi kukutenda baya. Ndicho kilichokuwa kwa Samsoni. Yaani Samsoni alisahau kabisa Delila kama ni Mfilisti. Kwa hiyo akampa siri za moyoni, likiwemo la nani? La Yuda. Si ilikuwa busu lile? Busu la Yuda lilikuwa ni la usaliti. Akamwambia yule nitakayembusu huyo huyo mkamateni. Lakini siku zote lile lile busu la Yuda lilikuwa la upendo. Kwa sababu kama alimbusu siku ile, manake ni desturi ya Yuda kumbusu Yesu, lakini siku hiyo lilikuwa limebeba maamuzi mengine. Geukia mtu mmoja mwambie usitishwe na mabusu. Akipita watu wote kimya. Asipokuwepo saa 8 mtu kashajiondokea kazini. Lakini bosi huwa haogopi kule kuchukiwa, kwa sababu wakati wanamchukia. Labda nikupe formula hii nyingine. Mtoto ambaye alizoeleka kuwa wa kwanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, alipofika la sita mwalimu akategemea atakuwa wa kwanza, alafu akawa wa tano.
Atachapwa. Lakini kuna yule aliyezoeleka kuwa wa mwisho, hachapwi. Usikatae kuonywa, kwa sababu kwenye kuonywa kumebeba maamuzi yenye hisia iliyobeba msaada. Kama mwalimu hana hisia na wewe, anakuacha akuchapi ili uendelee kudrop, uone ni kawaida. Lakini anapokuonya anakuambia hii sio level yako. Ndio maana mara nyingi sisi wahubiri au wachungaji au watumishi wakubwa huwa tunaogopa kumsifia mtu akifanya vizuri. Unaweza ukahubiri hapa au kaomba vizuri alafu nikakuangalia kama hujafanya kitu. Ndani yako nasikia uchungu. Hivi baba hajaona nilivyo perform leo? Yaani nimeimba kabisa mpaka mapepo yamelipuka. Mbona baba hajaona? Nikikwambia kichwa kinakuwa. Kwa hiyo inabidi tu jione wa kawaida ili uongeze vyo. Come on somebody say amen. Sio kama nakuchukia ila nakutengeneza kuwa bora. Sasa watu leo wanapenda kusifiwa, wanasahau kutengenezwa kwenye maamuzi yaliyo sahihi. Yaani anataka akimaliza kuhubiri, mzee ulionaje mahubiri ya leo? Nimegonga eh? Siwezi kukupa comment nzuri. Mwambie hamna kitu. Ndani yako ukisikia kuumia, zile hisia zikutengeneze kumdadavua Mathayo tena vizuri. Eti kama tungekuwa tunasifiana, ungeshaona mabega ya Timotheo ndani. Na yeye angesema sasa kama nimeshawawini kufundisha saizi, ngoja nianze kutabiri. Anaangalia tu huyu mama ana miezi 7 kanisani. Ule unabii ule aliotolewa hapo kwenye ile kanisa, ukuta ameshasahau. Ngoja nipite mle mle. Kumbe anarudia unabii uliotoka kule. Mama naye akumbuke. Ah, ni kweli baba. Anasema nishakuwa nabii. Listen to me. Wakati mwingine ruhusu maamuzi yaliyobeba hisia za maumivu ili yakutengeneze kuwa bora. Hello? Hello? Mwambie jirani yako mmoja usiogope kuumia. Usiogope kuumia leo. Hivyo unajisikiaje siku unakufa au upo, watoto wako wakipita wanasema wale ni watoto wa fulani, alifanyaga kitu fulani. Oh, okay. Leo kuna kina Chifu Mkwawa hawapo, lakini majina yao yapo. Kuna kina Nyerere hawapo, lakini majina yao yapo. Kuna kina mimi hapa. Yaani ndio tunayatafuta majina saizi ili yabaki. Sasa maamuzi yaliyojaa hisia ya maumivu ya mkini kwa Ibrahimu yametufanya mpaka leo tuitwe uzao. Tuitwe uzao wa Ibrahimu. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini tusiitwe uzao wa Adamu wakati ndo wa kwanza? Ndo nimekuhamisha. Unaitwa wewe ni uzao wa Adamu. Tunaitwa sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu ya lile tendo la kihisia lililobeba maamuzi ya kutumika mbele za Mungu sawa sawa. Leo hata ukiombaje, kuna namna tu kama una ulokole fulani uliojaa swaga, lazima upige ile Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakuita Baba. Na ndani yako kabisa kuna ka feeling fulani kwamba nikiita kwa namna hii Mungu atasikia. Kweli sio kweli? Yaani Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini usiseme Mungu wa Adamu? Hata Esau ndiye. Nakataa. Yaani hapo hapo inakutoa nje. Mungu wa Adamu, yaani ukiona ukipiga tu Adamu unaliona tunda, unaona uchi. Lakini ukitaja Ibrahimu, kitaja tu Ibrahimu, unaona imani imesimama. Ukitaja tu Ibrahimu, unaona neema imesimama, unaona utawala umesimama, unaona umiliki umesimama. Ukitaja Isaka, unaona mataifa, unaona kutawala tena, unaona kumiliki. Ukitaja Yakobo, unamuona Kwa macho, na mahali hapa pataitwa nyumba ya Mungu, manake hapa ni Betheli. Nimeonana na Mungu macho kwa macho. Kwa nini macho kwa macho? Kwa sababu ya ile ahadi ambayo Mungu aliiweka kwa babu yake. Hakuna stori nzuri inayomhusu Adamu zaidi ya kula tunda. Hata ukibisha. Hakuna stori nzuri inayomhusu Adamu zaidi ya Kaini na Abeli kuuana. Hakuna stori nzuri ya kiungu inayogusa maisha ya watu kama Yakobo na Esau kukutana alafu wakasameheana. Wewe tu kwa sababu mwenzio katoa sadaka nzuri unaamua kumuua. Alafu hawa wameibiana uzao. Yaani wa kwanza kawa mwisho, wa mwisho kawa kwanza. Alafu wanakutana. Jina limekwisha kubadilika. Esau anamwambia mdogo wangu, relax, endelea na maisha yako, mimi naendelea na ya kwangu. Bwana wa mbinguni na kutunze. Hatusikii tena habari ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Esau. Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hutunza ahadi. Maamuzi ya hisia yanaleta maumivu. Yakobo aliamua kukutana na Mungu kupitia malaika na akasema, usiponibadilishia jina bora uniue. Wewe Mungu akikugusa kidogo tu, uko wapi Mungu wangu? Ukipigwa kidogo tu, Bwana umeniacha Bwana. Eloi Eloi, eti na wewe unataka kupiga Eloi Eloi la matabakita. Waulize wenzio walitenguliwa taya mpaka leo. Nenda Israeli, watu hawali nyama ya paja la kushoto mpaka leo, kwa sababu ya mwanaume mmoja aliyepigana na Mungu akamwambia, usiponibadilishia jina siondoki hapa, acha kuche. Yaani leo jua liwake, jua lizime, mimi nisikuachi. Usiponibariki siondoki hapa, usiponibadilishia jina siondoki, usiponitendea siondoki. Sikiliza, wakati mwingine maamuzi yako yanaweza yasifurahishe familia, wakati mwingine maamuzi yako yanaweza yasifurahishe jamaa zako, lakini ndani yako elewa, hayo maamuzi yenye hisia za kiungu yatabadilisha jina lako siku moja. Nataka mambo yatokee tu kirahisi. Maamuzi namba 3, kubali kujifunza. Kubali kujifunza. Kwa lugha nyingine, ongeza maarifa. Kubali kujifunza. Watu wengi tumekosa mwendelezo mzuri kwa sababu tumekuwa ni wabishi wa kujifunza vitu vipya. Sikiliza, hapa nafundisha lakini na twist kidogo hata kwenye mambo ya kawaida ili unielewe vizuri. Watu wengi uchumi wetu umekwama, maisha yetu ya kawaida yamekwama, biashara zetu zimekwama kwa sababu tumekataa kujifunza. Yaani kile kile unachokijua umeishia hapo hapo, hutaki kuendelea. Wenzako, halo, wenzako saizi wameona karanga zisipowekwa mayai sio nzuri, wewe umeng'ang'ania tu kutokuweka mayai. Alafu mmepanga na anayeuza karanga za mayai, nani atauza? Na unakuta wakati mwingine bei ni sawa sawa. Hata mimi mwenyewe, hata kama ni mshirika wangu, nitakwambia mimi napendaga za mayai. Tuko digitali, lakini wao mpaka leo bado ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Halo? Halo? Nikizungumza hivyo si unanielewa ninachokisema? Si unanielewa? Yaani ili nanili radio ilie mpaka upandishe mshale hivi, alafu radio inyanyue kama unaomba sala ya Bwana. Ikifika saa 2:30 ili ujue ni Radio Tanzania, usikie ule wimbo kama sio ndugu zako ni wewe. Kuna jamani, tumeshatoka kwenye Radio Tanzania, sasa hizi tunaitwa TBC. Update, yani jitoe huko. Mwambie mwenzio, mbona unang'ang'ania Radio Tanzania? Kwani utakwenda kuwa TBC? Kuna watu mpaka leo wanataka kuvuta alien, alafu aweke redio sikioni. Siku hizi Wewe bado unataka uchokonoe. Halo, wenzio wanabonyeza hivi chwe, wewe unataka umulike tochi. Sikiliza, kubali kujifunza ili uwe mmiliki na mtawala. Huwezi ukapingana na kujifunza. Sikiliza, kubali kujifunza. Maadamu uko hapa duniani, nisikilize, tega sikio lako vizuri. Maadamu uko hapa duniani na unataka kufanikiwa kwenye eneo lolote lile, jifunze. Na unajifunza wapi? Kwa waliofanikiwa. Sio unajifunza kwa malezi, watu ajabu ajabu, unaambatana na watu wa ajabu ajabu. Wewe sio mlevi, lakini timu yako ni ya walevi. Mkipita mnaitwaje? Eti watasema wale walevi watatu, alafu kuna mmoja sio mlevi. Yaani huo muda wa kujieleza sisi tunautoa wapi? Tunanyosha tu, walevi wamepita. Unataka usiitwe mlevi? Amua, jifunze, tafuta watu wa kuambatana nao. Tafuta kama wewe unatembea na wezi, hata kama wewe sio mwizi, uchunguzi utaanzia kwako ili tusaidie kuwakamata wezi. Si tunakuonaga nao? Angel, unanielewa? Eh? Unanielewa? Mama, unanielewa vizuri? Sio eti kwa sababu jamii itanionaje, mimi ndio kweli nimeokoka, lakini nimeshazoea kwenda kwenye vigoma. Lazima ninunue sare ya wenzangu. Tunamtoa mtoto 40. Sheria yetu sisi ni ya kutoa 40. Sheria yetu sisi ni kutoa siku ya 8 kama ni wa kiume. Si ndio jamani? Wa Abundant Life. Alafu kikiitwa Kigoma kule Kigogo yupo. Twende tena. Unapita kwenye daladala unasema yule si Angel yule. Si Angel yule. Angel Chi yule. Dela lako mama hauna habari. No, alafu Jumapili eti inua mikono tukamwabudu Bwana. Labda kama Bwana ni shemeji yako. Hey, listen to me my dear. Giza na nuru haviwezi kukaa pamoja. Ukiamua kuwa gizani kaa, ukiamua kuwa nuruni kaa. Unanielewa Grace? Injili ni ngumu lakini lazima muisikie. Hii ni semina. Nisikilize. Hakuna matokeo bora usipokubali kujifunza. Kuna watu wengine ndio wanatakiwa kufanya. Nimesema maamuzi mengine yamejaa hisia ya kuumiza. Nishamzoea Mwajabu, nishamzoea Mwajuma, nishamzoea sijui Mwanaisha, nishamzoea Mwanahawa na waachache. Na wakati mwingine anakuambia shogangu, hata usipokuwa nayo mimi nitakulipia. Twende, nishazoea kampani yako. Unamwagiwa maji na unacheza kama kambale. Alafu Jumapili huko hapa ndio muabudu halisi. Mungu. Yaani unajua kuna wakati mwingine Mungu anatusaidia ni kwa sababu ya lile neno. Bado narudi kwa Ibrahimu, sema papa. Ibrahimu alipowahudumia malaika akawauliza malaika, mnaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Je, wakiwepo watano kwenye ule mji mtaiangamiza? Malaika wakasema la hasha, hatutawaangamiza. Akawaambia basi kuna ndugu yangu, kuna jamaa yangu jina lake Luthi, naomba kwa ajili yake ukombozi upite. Wakasema hatutamwangamiza Luthi na familia yake, ila atakayegeuka nyuma anageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo kuna wakati hapa watu wanatuharibia ibada, lakini kuna mtakatifu mmoja ndio Mungu anambeba. Lakini kama Mungu angehesabu makosa yetu, hakuna mtu angesimama. Huko mtaani kuna vituko sana. Hawa tunaoabudu nao, hawa tunawaombea. Wakati mwingine tumbo linamuuma, wakati mwingine kichwa kinamuuma. Akikaa kwenye kijiwe cha kusuka anamsema huyo huyo mtumishi wa Mungu, wakiwa wanasukana. Alafu Jumapili akija tumwabudu Bwana na yeye machozi anatoka. Laiti kama ungejua hasira ya Mungu inavyowaka. Kuna watu hamtahukumiwa leo, lakini mtakufa mapema. Sitoi laana, lakini Mungu anakuhesabia. Acha shauri yako, endelea tu kujimwaga. Na yeye wakati mwingine anachangia ili muone mko pamoja, ila baadaye akimshinda na alisema fulani. Kwa kuna watu mkiwaangalia nasema mjinga naye. Kuna watu mimi nawaita wajinga kweli kutoka moyoni. Nisikie tu, wewe ni mjinga kabisa. Yaani unajiona mjanja, mimi nakuona mjinga. Eti wewe naye unamuonaje? Eti Mama Selina unamuonaje? Si ni mjinga huyo. Mtu wa Mungu mkuu namna hii ambaye aweza kuwaona watu zaidi ya miaka 10, 20 iliyopita na matatizo yao, eti kijiweni unakaa, nimeshawahi kukuwekea mkono, yaani nyota yako yote naijua, alafu unakaa eti kwenye kikao na wewe unaniteta. Hujui tu connection iliyopo. Kila siku unapiga magoti hapa unalia na sadaka unatoa. Hivi unajua connection unayoifanya kati ya kuhani na wewe? Alafu natoka kwa kujitutumua, haoni yule, haoni. Sikiliza, naona sema mimi nakuona wewe mjinga. Siwezi kushindana na mjinga. Aha, kwa hiyo sasa ukishanisema nikuite, eti nasikia Mama Julius kasema hivi. Ah, sio mimi, mwanze kusutana. Kwa hiyo Mama Julius tukijaga kumbe tukisema wewe unachangiaga hoja kumbe unapelekaga. Naongea hapa na Julius yupo. Ili akifika kule amwambie baba habari anazo. Sina pa kusemea. Njoo usali, kalale nyumbani kwako, umekula makande ni ya kwako. Umekula maharage ni ya kwako. Acha kusema watumishi wa Mungu, do not touch my anointed one. Biblia inasema usiguse masihi wangu. Kuna watu unatembea na laana, ndio maana kila kitu unakifanya hakitokei. Huyo unayemsema ndio kwanza saizi kashaanza kuendesha namba A, namba E inakuja. Wewe unanisema una nini? Unanisema una nini? Wewe kuchomekea mpaka Jumapili. Ah, mwenzio mimi Jumanne nimeshapiga tai na nimeivua. Mimi ninavyo hata vya kuvaa mwaka mzima huko ndani. Sio kama najisifu. Kadri unavyosema ndivyo ninavyozidi kubarikiwa. Esther, hicho kicheko ni kwa ajili ya yeboyebo za mzee wa kanisa. Haleluya. Kubali kujifunza. Sasa nisikilize kwa makini. Ukikataa kujifunza, wewe sio mwamini. Biblia inasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, na nira yangu sio ngumu, ni laini na ni nyepesi. Jifunze kwa Mungu. Mungu sio wa vita, Mungu ni wa amani. Mungu sio wa vita, Mungu ni wa furaha. Mungu sio wa vita, Mungu ni wa upendo. Halo? Halo? Kuna watu wana miaka 3 humu kanisa. Saa hizi tumeanza nao huduma. Lakini unaweza ukamuuliza hapa, Angel Mashia, una namba ya Mama Antoni? Anauliza ya nini? Ya nini? Kwa hiyo hapo nikisema mwambie jirani yako ndo salama. Baada ya hapo no story. Na wakati miaka Mama Antoni amepata, Mama Antoni ndo nani? Sikiliza, ifikie hatua ujifunze, ukubali kujifunza. Moja ya kujifunza, uwezi ukajifunza kama hauna nia ya kujifunza. Watu wanaojifunza always huwa ni wapole. Kwa nini ni wapole? Kwa sababu upole unaruhusu kusikia. Kuna mtu mpole huko? Kuna mtu mpole huko? Kuna mtu mpole huko? Usifikiri Timotheo ndo kawa wa kwanza kuitikia amen. Usifikiri ni mpole. Nasikia Timotheo ni mkali kuliko hata mimi.
Siku moja nikasema mwanangu Timotheo ni mpole sana, akasema we, ni vile tunakuheshimu. Timotheo ni mkali kuliko hata wewe. Sasa mwanangu, wakati mwingine kuwa tu mkali, kwa sababu ukitembea na nyoka huwezi ukatoa sumu ya paka. Unatoa sumu ya nini? Ya nyoka. Kubali kujifunza. Mwambie mwenzako mmoja, kubali kujifunza. Kubali kujifunza. Hosea 4:6 Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kama usipotengeneza maarifa, manake swala la kumiliki na kutawala kwako sahau. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Alafu chini inasemaje? Kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nimekukataa. Kumbe ukikataa kujifunza, Mungu naye anakukataa. Hebu unaelewa hilo andiko nilivyosema? Kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nimekukataa. Sasa utachagua ujifunze au Mungu akukatae. Maarifa. Wangapi wana maarifa? Wangapi wana maarifa? Labda ya jamii. Kuna mtu kanyosha alafu kasema ngoja nijikune. Leo kuna mtu anataka kuwa presenter mkubwa. Sio nini leo? Sharon, unataka kuwa presenter mkubwa alafu unasikiliza miziki ya Cardi B. Au jeje jeje jeje. Kwa hiyo utatangaza nibebe nibebe nibebe. Akati kabisa unaona kuna watu saizi wanaimba ninapenda nikuabudu Bwana au natamani nikae na wewe Bwana, alafu wewe nibebe, alafu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na utakuwa kama kina papa, unaabudu, unaigiza, unalala chini, unanyanyua na miguu, alafu watu wanakuangalia kwa sababu unafanya ibada mwenyewe. Waimbaji saizi akija anataka aseme nishikie Kisii, alafu watu wote tusimame, waimbaji mtaniitikia. Ni rahisi tu. Anatia ibada yake pale, watu wanaanza kunena kwa lugha. Unatumia wale wa mama walilia sana upendo wao kweli. Hivyo huo muda umeisha. Subiri mikutano ya Injili huko nje ndio imbe wale wa mama. Kanisani tunataka ibada. Ndio maana mimi kanisani watu wengi hawajaji kanisani kwangu kwa sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe mchungaji kukupa buku yangu ni ngumu. Nenda kule mlima moto. Ndio wamezoea hizo. Watabaki wanashangaa, hivi mimi nishangae nini wakati nimekuja ibadani kuabudu? Yaani nianze kupiga taarabu kanisani. Ifikia hatua tumuelewe Mungu kwa kujifunza majira yanataka nini. Biblia inasema kila jambo lina majira na nyakati. Sasa unaposimama hapa unaimba wale wa mama, mimi nakuelewa. Alafu umesema tusimame wote sasa tukamsifu Mungu, alafu wale wa mama, wale wa mama. Unamsifu Mungu au tunamsifu Mungu? Majira yanataka nini saa hizi? Halo? Majira yanataka, muulize mwenzio mmoja, majira yanataka nini? Muulize tena, majira yanataka nini? Saizi unaona kina Grace wenyewe ni waimbaji wa nyimbo za Injili huko Mbeya, wakienda wanapigiwa makofi kama yote, lakini huku ukimwambia Grace utaimba, anakuambia sio viwango mzee, nitaimba nyakati nyingine. Kwa nini? Kwa sababu anataka kujifunza. Naimba watu wanakukodolea tu macho, naona baba wa watu mpaka ananyanyua miguu hivi, anagaragara. Watu na uzima tena mnapojua kuumbua. Julius mwanangu, Mungu akubariki. Julius akasema acha nipeleke buku. Lakini kuna kulaumu hapa.
Ukiwaalika wanaimba nini? Ili na wewe uitikie. Sasa watu hatutaki kujifunza leo, alafu tunataka tumuombe Mungu aendelee kutusaidia. Bwana simama na albamu yangu. Sasa hizi hatuna album, tuna EP. Hata sasa hivi nampigia kelele mlao, ndio umesharekodi, hizo ni za kwako. Siku ukitaka kuzindua humu, tunataka mavinanda manne humu, tunataka mangoma manne, tukae hapa tufanye ibada, sio tu twende Hyperman, Hyperman, tunakujua wewe ni Hyperman. Baada ya hapo jifunze. Wewe ni mwana maombi lakini ufuatilii waombaji. Halo? Na hata kama alikuwa kwenye pichi ya maombi anaona ngoja tu na mimi nikatishe. Wapigaji nao kule wanakatisha vyombo kwamba maana ukimpigia ndo na yeye ndo anapanda, anaona kumbe nimefikia kwenye. Kwa hiyo wapigaji. Haleluya. Si kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kama unataka kuwa muombaji mzuri, jifunze kwa waombaji. Unataka kuwa mhubiri mzuri, mwalimu mzuri, jifunze kwa walimu. Unataka kuwa mwalimu, unataka kufundisha masaa matatu manne, msikilize Mwakasege. Kaa pale, weka bando, msikilize. Unataka una bando, unataka kuingia Facebook, soma mpaka tikisa hivi macho, ndo kwanza yuko pointi ya 3. Unakuta hivi mpaka unachoka, mbona yaishi? Yaani Mungu ndo akupe herufi eti. Naona hemu. Hebu achieni mambo yenu. Mimi nishamwambia Mungu kama siku hiyo ukinizuia kutabiri, bora usiniambie. M ni nani? Hivi kuna ukoo hauna M? Eti mama, nikikuuliza saizi M ni nani? Unakosa M kwenye ukoo wenu? Sasa kwa nini usitaje Membe ni nani? Una ndugu anaitwa Membe. Wewe si nabii. Huwezi nyamaza. Shida ni kwamba hatutaki kujifunza. Hivi kweli Elia angeenda kwa yule mwanamke wa Sarepta afike pale amwambie Mungu si kaniambia unipe mkate sijui. Sijui. Mwanamke wa Sarepta naye angemwambia mimi sijui, muulize. Halo, alafu wakitubishia tunawatabiria tunakuwa wakali eti. Watenda kazi mwelekezeni huyo haelewi. Hujamtabiria haelewi kweli. Shida ni kwamba tujifunze, tumepewa kinema kidogo cha kukausha vidonda, tunataka tumalize biashara yote. Basi kuomba hatutaki kuomba, kufunga hatutaki kufunga, kumtafuta Mungu hatutaki. Sisi tunataka tuendelee kukausha vidonda. Roho ya mazoea, hatutaki kujifunza, tumemzoea Mungu. Na Mungu anakunyima jina. Nikija kwako siku ya kwanza ulipokuja nilikwambia mimi ni nani? Umefika tu cha kwanza nikakwambia naona una shida ya miguu. Kweli, na sio kwamba nimemkuta amekaa, sio kwamba nimemchungulia anachechemea. Wakati mwingine tunawekaga watu njiani huko. Akiingia nitumie message, muulize na majina yake. Kwa nikiwa ofisini huko kumbe nimeshapewa ujumbe. Sasa shida ni kwamba Mungu yule mtu abadilishe shati, ampe mwingine na umekalilishwa shati. Au waingia wawili ni wanakwaya. Mashati ya kufanana. Unabaki kumuita mwinjilisti, hebu njoo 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 njoo. Sasa katika wale wawili ni yupi? Ifike hatua tumtafute Mungu. Mungu anaweza. Kumtafuta Mungu ni kujifunza. Jifunze kwa manabii wengine. Jifunze kwa kina Elia, jifunze kwa kina Samueli. Jifunze. Hadi watu sasa tunahadaika na title. Kwa maana mimi nikawazuia watu hata msiniite nabii. Japo nina uwezo wa kutabiri. Niiteni tu mtume. Mimi ni mtu aliyetumwa. Basi. Inanitosha sana. Mimi ni mtu aliyetumwa. Tunajipa matitle makubwa, alafu tunachungulia unabii hivi.
Ukipatia unazunguka masaa 3. Akisema ni mimi baba, unazunguka. Unarudi tena. Hivi kweli na kina Elia ndo walikuwa wanazunguka hivyo. Ukuta nabii anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma, anaurudia rudia unabii. Nilisema, kumbe anatafuta kodi. Yaani Mungu anakudonyolea, chukua, alafu zunguka tena, zunguka tena nikupe kingine. Pata utulivu hapo. Kaa naye hapo, malizana naye, zunguka, tafuta mwingine. Kuna manabii humu ndani, lakini ili upokee roho ya kinabii lazima ujifunze kwa manabii, sio hao wa kwetu jamani, nikiwemo mimi. Even I, kama unaona ustahili, kuna mambo hutaki kujifunza kwangu, achana na mimi. Wewe sali, lakini unabii wangu uache kama ni wa kujitafuta. Halo. Wakati mwingine mtu anatabiri akipatia eti anaenda mpaka kulia madhabahuni. Oh Bwana. Oh, yani kwamba nimetabiri mno. Hey. Kama nikiua 400 kama Elia je? Sinasema na rais aniongezee ulinzi. Rais niongezee ulinzi kabisa, nimeua 400. Niongezee, nimeua 400. Muulize rafiki yako Elia ukifika mbinguni. Kaua 400, kachimbwa mkwala, asubuhi hayupo, kaomba kufa. Usicheze wewe. Yezebeli akamwambia yeye, sasa asubuhi nakitaka kichwa chako. Akamwambia Mungu, kuliko kukatwa kichwa, bora nichukue tu. Nitumie gari moshi. Bado labda tufanye kitu kimoja. Sitaeleza lakini andika. Namba 4, muda. Unataka kufanikiwa kuwa mtu wa muda au wakati kwenye mabano. Kujali muda ni jambo la muhimu sana kwenye eneo la kumiliki na kutawala. Kujali muda ni jambo la muhimu sana kwenye eneo la kumiliki na nini? Na kutawala. Watu wengi leo wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kupuuzia muda. Efeso 5:16. Ndio nisomee haraka. Efeso 5:16 alafu Mithali 20:13, mtu mmoja nisomee. Soma haraka, nataka nimalize. Nataka nimalize. Nataka nimalize. Kwa Efeso 5:16 inasemaje?
Mkiukomboa wakati, kwa maana
Anzia 15.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu hekima, bali kama watu wenye hekima.
wasiokuwa Mkiukomboa
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Za uovu. Sikiliza, kwenye kufanikiwa. Halo? Labda tuanzie hapa. Hivi wewe ungewahi tungefika saa 9 hapa. Si ningekuelewesha zaidi? Saa hizi kuna mtu ananiangalia alafu anapiga mnyayo. Ananiambia muda baba na mme. Hata mimi na mke na kichanga sasa hizi. Ni jambo muhimu sana kukomboa wakati. Watu wengi leo hatufanikiwi na hatumiliki kwa sababu moja tu, tumepuuzia muda. Hebu soma Mithali inasemaje? Mithali 20:13. Inasema apendaye usingizi hufa nini? Apendaye usingizi hufa nini? Kuna mtu hana duka Kariakoo, hana genge Tegeta, lakini anaamka saa 4. Halo? Alafu ndani yake Bwana atajitwalia utukufu. Mimi ni nani Bwana hata nisikushukuru? Saa 4. Mpendo, waliofanikiwa hawalali. Labda nikupe experience hii moja. Ukienda nchi za watu, mfano Marekani, Uingereza, Sweden, Canada, muda wa kulala umepangwa. Uruhusi kulala zaidi ya masaa 6. Ni kushusha uchumi. Labda kama unaumwa. Halo? Na kule mtu anaweza akawa na kazi hata 4 sehemu tofauti tofauti.
Anaweza akafanya kazi hapa ya kuosha vyombo kwa masaa 8, akitoka pale anaingia tena shift ya masaa 8, akitoka anaingia shift ya masaa 8, anapumzika masaa 4, anarudi tena kazini. Ndio maana wenzetu wamefanikiwa sana. Kwa nini? Swala la muda kwao ni jambo la kwanza. Mzungu mkikubaliana tunakutana saa 2, yeye saa 2 kasoro yuko pale, ila mbongo. Umefika iko Tegeta, kumbe ndo anavaa au ndo naoga, ndo naingia hapa, subiri hadi Uber tumewapanga saizi. Bolt nao wamekuwa waongo. Yaani swala la muda kwa mzungu ni jambo la kwanza, kwa sababu wanajua time is money. Hauna hela kwa sababu haujali muda. Halo? Halo? Yaani mtu akilala na 10,000, ni wahi kwa nini? Una 10,000 ya kuamka nayo asubuhi. Imagine mlokole uliobarikiwa. Unalizika na 10,000. Wakati kuna mwenzio mmoja ana B 4 5 kwenye account na bado anasema hajatajirika. La, usilale hata kama una kazi. Mtembea bure sio sawa na mkaa bure. You just wake up early in the morning. Fanya hata mazoezi. Wakati unakimbia jogging pale barabarani, unaweza ukakutana na mdada ni daktari, mkaanza kuzungumza, alafu akakwambia nataka nikuajiri uwe dereva. Umekaa tu nyumbani, umerelax. Eh? Mbaya zaidi hata bando kwenye DSTV unaangalia local channel. Alafu umeridhika nayo maisha. Kuna mwenzio analipia kifurushi cha laki, laki na 20, laki na 58, na unaona ni anasa. No, anajali muda. Ufike kazini saa 2, alafu mimi naingia saa 2:30. Bosi akiniita, naona kama ananionea, hajui kama yeye si ana gari. Sio swala la gari, ni swala la utii. Utii ni bora kuliko dhabihu. Mabosi makazini ndo wanawahi, waajiriwa sasa. Na akipewa warning letter naona kama anaonewa. Mabosi nao bwana kama amenichoka au ananitaka. Akutake una nini dada? Akutake una nini? Unapanda daladala, eh? Tegeta Kawe. Mwenzio ana V8. Akutake. Au ananitaka. Wewe unaninunia lakini haufanyi kazi. You just wake up. Ah, bwana baba yeye anaamkaga saa 4. Saa hizi mimi niko kazini. Au wewe? Wewe umekaa hapo, mimi niko kazini saa hizi. Niache nilale asubuhi. Mimi sinafanya kazi saa hizi. Wewe unafanya nini? Sina kuhudumia. Alafu tukimaliza hapa naitisha kikapu. Wewe umepewa nini? Ah, kumbe uelewi formula eh? Uelewi formula. Hapa nakupa madini ili na wewe unipe madini. Unamwachia nani? Kukana chapati unajua. Alafu tunakuja mbele za Mungu. Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hakika utaumaliza salama. Tunavyokupenda. Nakwambia hivi, moja utakuja kuona advertise siku moja. Mshirika wangu mmoja akitangulia. Tunaita kilikuu, tunabeba vyombo vyote vya muziki na waimbaji. Hata kama unaishi milima ya Uluguru, tunabeba ni kinanda kinalia asubuhi mpaka jioni mpaka tunakuzika. Si ndio unachokitaka? Kama itakufaa basi utaamka useme Baba asante, nimeuona upendo wako. Utaki hivyo, tafuta maarifa. Jali wakati. Twende kulala. Geukia mtu mmoja anayependa kulala, mwambie haisaidii. Mwambie haina afya. Unaongeza kitambi tu dada. Debora, unalala una raha gani? Kwa raha gani dada hujaolewa unalala? Tafute Mungu, jipitishe. Bible says, nisikilize, Biblia inasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, sio msubirieni. Pita Kariakoo, pita. Muujiza unatafutwa, usubiriwi. Come Somebody. Umekaa tu hapo. Tafuta mfupi mwenzio huko mtaani. Haleluya. Haleluya. Umelala tu ndani. Kuna mtu anakusubiri mahali. Lazima uamue kutoka kama Ruthu. Nisikilize, Boazi anakusubiri shambani. Ukiendelea kukaa hapo, mambo hayawezi kutokea. Lazima uende ukalale kwenye miguu yake. Umekaa tu hapo. Ah, Bwana atanitokezea, kutokezea. Mungu anaoaga. Mungu haowi wala haolewi. Ila wewe ndio unalilia ndoa. Ichangamkie. Tutawatesa kina Mama Elia hapa kila siku, tunakuunganisha upako wa ndoa, wakati mwingine anakuvulia mpaka pete yake ya kuvalisha, mambo hayatokei. Sikiliza mpendwa, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. No success without hustling. Ukiona mtu amefanikiwa ujue amehangaika. Umechili tu. Oh, mimi ni dada mzuri. Wewe uzuri unaishaga, waulize kina Marcelina. Muombe picha za ujanani. Ilikuwa pisi. Saizi yuko wapi? Yuko wapi? Saizi anatembea na Andrew kama mlinzi. Badala wa kumuongelesha. Uzee ameuleta kwa Yesu. Ashamaliza kila kitu. Analewa wajukuu tu kinaisha, wanakalia wana wewe usicheze wewe. Eti mimi ni mzuri, unaishaga uzuri. Angalia kina Esther hapo saizi. Dada, omba, toka. Toka, mwambie Bwana ninatoka kwa imani. Boazi wangu yuko hapa ndani. Utakutana na majini tu ndani huko na mapepo. Wakati mwingine tunamlaumu Mungu, majini mahaba tunayaita wenyewe. Muda wote umekaa uchi tu. Na joto hili la dawa utavaa nguo. Toka, vaa nguo, nenda huko. Sema amen. Unafikiri hilo jini baba halina hisia? Haleluya. Toka kajitafute. Kwa sababu sheria ya daa saizi na hivi wanapokata umeme, huwezi kuvaa vinguo vingi. Kwa muda watu wanazurura tu kama na kachumba kako huko uchi. Jini baba linakuangalia tu. Lazima likuchape na usingizi. Upo tu hapa. Ah, mimi ni mweusi mweusi kama Esther. Weusi weusi hawapo Kariakoo. Wamejaa pale wanauza maembe Tegeta Nyuki. Mpaka mtu atoke huko aje kukutafuta huko huko mabonde kuinama huko. Toka. Tuacheni sisi ndo tufunge vioo vya gari, maana tayari tushakamatwa. Tumekamatwa kwenye maeneo yote. Tumekamatwa na Mungu Baba, tumekamatwa na familia. Wewe familia haijakukamata, unafunga vioo. Dada unatembea na tinted. Unamsubiria wa kwako kanisani. Kanisani kwenyewe kina Andrew akija sijaona wa kufanana na mimi. Anataka akatafute mtaani. Yaani kishaamini toka. Sasa wewe unamwamini Yesu, uko kwenye mtumbwi, mtumbwi unavujisha, acha kutoa maji. Alafu Yesu aje na chombo akutolee maji. Si unamwamini? Unazama. Muulize Petro. Imani tu ilipopungua, akaanza kuzama na Yesu yuko pale. Nisikilize, miujiza ipo, matokeo yapo, lakini ukomboe wakati. Ninatamani watu wawili tu watatu watakaonielewa kwenye hili eneo la wakati, wakaamua kufanya biashara kwa kumaanisha morning to the evening. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Ili neno lisipite bure. Ninamwombea mtu mmoja atakayeamua kukana usingizi. Sikiliza, kuna wakati utalala, si utaumwa. Utalala, wala hamna wa kukuamsha. Ukitaka na uji tunakunywesha. Saizi una nguvu, toka. Sasa nina mwenyewe anasema ningeupataka umeneja nikiwa kijana mimi watu wangeelewa. Kaja kupata umeneja uzeeni. Sasa hawa watu ambao wanasikia hii injili Wangeamua kukomboa wakati zamani, kama kina Debora. Debora na Mungu kakusaidia na miguu ya kutembea. Walk. Pita, usimwonee mtu. Biblia inasema sitaionea haya injili. Sasa na wewe waambie watu sitaionea haya biashara, maana itanifanikisha. Ukimwona kaka na mguu unamwambia huu mguu ni wa kukaa hiki kiatu kaka, niamini mimi. Niamini mimi kabisa. Yaani wewe utanunua. Shida ni kwamba hamna lugha za biashara. Unamuuzia mtu kama unamuuzia bangi. Test tukisipokutosha nirudishie. Haya sawa, kimemtosha. Shilingi ngapi? Unataja bei ni kama unampandisha mtu na kumshusha hivi. 6,000 hicho. Dada na 4,000. Dharau hizo kaka. Tuheshimiane. Mimi napewa bure Kariakoo. Kwani ukitumia lugha nzuri tu. Mwambie kaka, wewe si unaishigi hapa, nipe 4,000 2,000 nitakufuata kesho. Hizi. Si ndio? Au mwambie wekeza, ukikamilisha nitakuletea kiatu chako. Lugha sasa za walokole. Tuheshimiane kaka. Napewaga bure mikali yako. Kina mama anauza matunda huko. Mtu ana shilingi 150, ndizi inakaribia kuoza, hauzi. Alafu baadaye anaitupa simu, ni kukosa maarifa. Sasa bora uiuze 150. Kipi bora? Nusu hasara au hasara kamili? Wewe unaona chungwa linakaribia kuharibika. Mtu ana 100, unamnyima chungwa, alafu baadaye unalitupa jalalani. Si bora ungerudisha 100? Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amen. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amen. Namba 5. Kuwa bora. Ili umiliki na kutawala unahitaji ubora. Ili umiliki na kutawala unahitaji kuwa bora. Hapa nataka tu niseme hivi. Ubora unaletwa na ku-upgrade standard yako. Usikubali kuwa standard hiyo hiyo. Wewe ni mfanyabiashara, itumie hiyo smartphone yako vizuri. Hello? Posti hivyo viatu. Posti hivyo vijora, posti hizo nani. Yaani hakikisha bando lako aliishi kwa umbea. Hakikisha bando lako aliishi kwa kuview status za watu. Hakikisha mtandao wa kijamii unakunufaisha. Mimi naamini viewers ulionao 100, hakuna mtu anaweza akakosa kitu kimoja cha kukuagiza. Hakikisha upgrade your standard. Hello?
Amen.
Upgrade your standard. Kuwa mtu wa posti mitandaoni, tumia Facebook vizuri, tumia hiyo Instagram vizuri, tumia hiyo internet vizuri. Kuna namna Mungu anaweza akakusaidia hapo. Sasa hizi watu mambo yamekuwa marahisi. Unaingia kwenye duka la mtu, una screenshot zile nguo zake na wewe unaziposti. Mtu akitaka unaenda dukani unamchukulia 2,000 yako umeweka mfukoni. Mbona ni rahisi? Tunafeli wapi walokole? Alafu mtu anasubiria eti Mungu amletee mtaji wa milioni 5 ndo aanzishe biashara. Biashara sasa hizi haiko hivyo. Upgrade your standard. Mwambie mtu mmoja hata kama hajui Kiingereza, mwambie upgrade your standard. Hivyo hivyo. Hata kama uelewi. Hello? Na tumia formula ya A3, sema A3. Hii formula mimi huwa naitumia A3. Namba 1, A ya kwanza, available. Yaani hicho kitu kiwe kinapatikana. A ya kwanza ni available. Kinachopatikana. Hello? Namba 2, affordable. Kinachonunulika. Yaani fanya biashara kulingana na eneo lilopo. Unanielewa? Unanielewa jamani? Mla, unanielewa? Fanya biashara kulingana na eneo ulilopo. Angalia uhitaji wa watu kwenye eneo hilo. Kama mtaa wako unasifika kwa ndala, nunua nini? Ndala, uza, zitauzika. Kama eneo lako ni la vinjunga, nunua vinjunga, vitauzika. Halo? Sasa wewe eneo lako ni la kuvaa madera, alafu unanunua suti. Utamuuzia nani? Yaani lazima hivyo vitu viwe vinanunulika, affordable. Mtu yeyote anaweza akanunua. A ya tatu, accessible.
Kitu ambacho kinafikika. Injili yako iwe inafikika. Hapa mimi nimehubiri hapa kila mtu kanielewa. Kwa sababu situmii lugha ngumu kuhubiri. Sasa wakati mwingine tunafeli kwenye biashara zetu, tunataka yale tuliojifunza kwenye theolojia ndio tuje tuwamezeshe watu. Mtu paka anajiuliza, kumbe Daudi naye alikuwa mchafu. Nilikuwa Daudi, nilijuaga tu Daudi alikuwa ni mzuri. Sasa kwa nini usifundishe tu uzuri wa Daudi ili watu wakuelewe? Jitahidi sana kuwa available, affordable na accessible. Haleluya. Haleluya. Namba 5, 6, tumia vizuri unachokipata. Acha kuwa mrafi. Agnes, umenisikia? Tumia vizuri. Sio kila ukienda mnadani unajua kabisa JJ ana nguo za kutosha. Ah, ngoja nimnunulie na hii. Kumbuka huyu anakuwa kila siku. Kwa maana yake baadaye zitakuwa zivaliki. Tumia vizuri unachokipata. Sio leo nimepata 10,000 chips zitanitambua. Yaani anajiita mimi ni kula kumaliza. Kesho sijui kama nitaamka. Hujui kama utaamka? Wewe una maono. Wenye maono lazima waamke kesho. Mwenye maono mmoja sema amen. Mwenye maono mmoja sema amen. Tumia vizuri unachokipata. Enjo mwanangu, unanielewa? Tumieni vizuri. Sio leo tuna 20,000 mke wangu hapa, tuende kwenye kitimoto. Kitimoto akiishi kipo. Halo? Nanisikia Timotheo? Wallet nimeshalipwa laki hapa, ngoja niwatumie nyumbani na wao wanunue kambuzi wale wajichane. Asante ni ile ile, hata kama ukituma buku waibadiliki. The same asante. Tumia vizuri unachokipata. Mwambie jirani yako mmoja, tumia vizuri unachokipata. Kuna kesho. Unanielewa mpendo wangu? Laiti kama ungeelewa hiki ninachokufundisha leo, utaishi kutawala na kumiliki kama utayazingatia haya. Ni haki yako kutawala na kumiliki. Changamoto ni moja tu. Ukipita pale Mwenge, hii size yangu kabisa. Hii size yangu kabisa. Alafu kuna nafsi ndani yako inakwambia, sasa unasubiri nini kuvuka barabara? Vuka, si size yako, unavuka. Alafu hela ulionayo ndio ile ile unatajiwa na muuzaji. 5,000. Na 4,000. Ah, leta hiyo hela. Alafu unakuja kugundua ile shati ulionunua ni ya special. Siku kipanda daladala mnajikuta mko wanne. Alafu konda anawauliza nyie wanakwaya mnashukia wapi? Kumbe kila mtu kapandia sehemu yake. Hata hamjua. Hello? Tunza. Kama unaona una mashati ya kutosha, usinunue tena kwa wakati huo. Tunza. Hello? Tunza. Usiige. Baba kila siku anavaa shati jipya. Mimi jukumu langu ndo linavyonisema, kwa sababu nikirudia nyinyi tena. Mzee wa Kaukani kuvae. Tunakuona. Hello? Yaani mimi kazi yangu inaniinsist kuwa hivyo ili ni kuinspire wewe kuwa bora. Lakini sasa usiige kwamba mimi nashindana na mzee. Una uhakika gani kama mimi nanunua? Ukute mimi nafanya matangazo, wewe unaiga. Mimi naletewa vaa. Ndio maana kuna wakati unaona sirudii, kumbe nimerudi dukani. Ndio tu hapo wewe napambana naye. Kumbe mimi naletewa vaa, tukupige picha, tukisha posti unarudisha shati yetu, unarudisha suti yetu. Na wewe tena unashindana na baba. Baba anapiga sana shauri yako. Tunza unachokipata. Narudia tena, tunza unachokipata.
Amina.
Tunza unachokipata. Kuna gharama ya kulipa kwenye kupata kitu. Namba ya mwisho, andika. Namba ya mwisho. Jitofautishe na wengine. Jitofautishe na nini? Na wengine.
Niliandika hapa kwa Kiingereza nikahisi na sound vizuri. BU. BU kwa Kiingereza ni nini? Kwa Kiswahili kuwa wewe. Halo? Yaani fikia hatua kupitia wewe kina Frenki, kina Ima, kina Timotheo waje kushika maiki kama unavyoshika wewe. Sio kusogeza hapa maiki kama unataka kuitafuna. Unaona nikihubiri hivi unavyonisikia vizuri? Nikisogeza hapa si makelele. Kwani tunagombana huko? Sasa wahubiri wanahubirije? Haleluya! Yaani saizi wewe mngeshapasuka masikio. Katika jina la Yesu ninasema sasa tungeelewana. Kuwa wewe. Namba 7, kuwa wewe. Najiuliza kasemaje? Kuwa wewe. Lakini hapa si nimesema kuwa wewe. Umenielewa au hujanielewa? Kipi bora sasa? Yaani nimehubiri hapa nikasema jitahidi kuwa mtu wa standard. Hata hao wanaorekodi yaani mtu hata akiangalia YouTube au hata akiweka earphone bado anafeel. Sio anaweka earphone mpaka anasimuka masikio. Sikio linachanika. Katika jina la Yesu. Sio Yesu. Si ndio wanavyoombaga kila siku makanisani? Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hataji Yesu hapa. Kuna watu mnapigwa na mjui. Kumbuka wa kwetu ni Yesu, sio Yesu. Halo? Leo Mungu, hivi tuna Mungu au tuna Mungu? Mungu anaenda kujitokoza leo. Mungu, Mungu, Mungu. Mungu kwa Kisukuma ni mto. Kwa hiyo mtu anaenda kujitukuza. Si ndio wanavyohubiri? Kwa hiyo na mimi sasa nitokee tu hapa, na mimi kwa sababu wahubiri wengine wanahubiri hivyo, na mimi sasa leo tunataka toe wewe. Mapepo yatatoka. Hivyo nafikiri pepo linatishwa na sauti kubwa. Pepo linatishwa na mamlaka. Ndio maana kuna wakati hata huwa hatusemeshi pepo, tunalizungumzisha pepo tuna wewe toka mwachie, huwa waachie. Ukuta mhubiri akikutana na kakitu kadada kama huyu ni kadogo. Nasema utakoma leo. Nianza kuzungusha kama tiara. Halafu anakuachia wewe unajua ni pepo, kumbe mwenzio anasikia kizunguzungu. Kwa sababu ukitikiswa hivi mama, nikikutikisa vizuri, nikikuachia lazima uende. Tayari ameanza kutoka. Kumbe mtu kana kizunguzungu. Kama una Mungu, ukimwangalia tu mtu anayumba mwenyewe. Sasa ninakuletea Yesu, sio Yesu. Ninakuletea Mungu, sio Mongo. Haleluya. Mwambie mtu mmoja kuwa wewe. No, don't copy another MCs. Create your thing. Yaani tafuta standard yako. Mimi nataka niwe kama Garabi. Mwenzio ana jina tayari, kwa hiyo watu wakikuona kama yeye hawawezi wakakuita, watamuita mwenye jina. Ili watu wakufuate wewe, watafuata standard yako kwa sababu una kionjo chako. Halo? Halo? Yule jamaa yule, tutaanza usiku. Tutaanza usiku. Usiku wa manane, usiku wa manane. Sasa hivi anapiga matangazo, analipwa. Kwa sababu mtu alisema tutaanza usiku. Alitafuta kitu. Kuna jamaa mwingine anasema yani mpaka useme, bado hujasema. Yaani na utasema. Sasa hizi anakula matangazo. Hivyo tu. Hivyo tu. Alafu wewe unahangaika hapo. Mongo. Mungu mwenyewe anasema mimi naitwa Mongo. Leo Mungu ataenda kuonekana. Mungu ataenda kuonekana. Yaani mimi mto. Mungu mwenyewe anasikia hasira kule mbinguni. Biblia inataka utaje jina la, hebu mheshimu Mungu Bwana. Mwambie mwenzako mmoja, nitaanza leo. Nitakuwa mimi. Tembea yangu ni ya kwangu. Ongea yangu ni ya kwangu. Omba yangu ni ya kwangu. Tafakari yangu ni ya kwangu. Kusema kwangu ni kwa kwangu. Mtu mwingine yani, mimi napenda kutembea kama Rihanna, mwenzio anatege wewe una.
Kwa hiyo ukilazimisha utapindisha miguu. Halo? Mimi napenda kutembea kama Mama Selina. Una shape ya Mama Selina wewe? Nataka kusifu kama Frenki. Una mafuta ya Frenki. Mwenzio mwepesi, wewe una kitambi, ukiruka tunaona tu. Na wewe uko. Sikiliza, mwambie mtu mmoja kuwa wewe. Kwenye hiyo hiyo standard unaweza ukawavuta watu kwa Yesu. Halo? Halo? Nisikilize kwa makini. Mungu anakuhitaji wewe kuliko kitu kingine chochote. Na Mungu alikuumba wewe special. Ukisoma Yeremia 5 utapata maelekezo. Yeremia 1 mstari wa 5 inasema kabla ya kukuumba nalikujua. Amen. Sasa wewe umeumbwa kuwa wewe. Itafute standard, mwambie Mungu nipe umimi. Yaani watu wakuone wewe Mungu kupitia mimi na standard yangu. Ndio maana Debora ana standard yake ya kupiga makelele. Bwana, Bwana msimzuie. Ndio anajitafuta. Wewe ukisema uipige hiyo tunakwambia ni makelele. Kwa sababu hujui kuitengeneza, si ndio? Si ndio? Au ni uongo? Yeye anaweza kufanya kwa sababu kapewa uspecial huo. Sasa na wewe tupe hiyo, uone. Israeli lazima akushushie maiki. Si ndio? Ifikie hatua tujitafute alafu tujipate. Na ninakuombea kwa Mungu jioni ya leo, Mungu akupe neema ya kujifahamu. Mwambie Bwana nataka nikujue. Mwambie Bwana nataka nikujue. Mwambie Bwana nataka nikujue. Cha mwisho hiki naongezea, ondoa marafiki wasio na tija kwenye maisha yako. Ni bora ubaki peke yako kuliko kuwa na marafiki wanafiki. Marafiki wanaokushauri ujinga, marafiki ambao wakisikia una 20,000 wanakushauri twende tukale kitimoto. Umenyamaza. Friend BFF forever. Yaani wewe ndo wote. Yesu mwenyewe kuna wakati alikuwa na maombi yake asili. Alikuwa anawaambia tu Petro na Yohana njoni, na kuna wakati alikuwa anawaacha kaeni hapa. Yaani kule kule juu anawaambia kaeni hapa. Yeye anaendelea na nini? Na safari. Kuna marafiki wengine hutakiwi kuambatana nao kwa sababu hawana cha kukushauri. Ah, hujanielewa. Kuna marafiki wengine hawana cha kukushauri zaidi ya kukuharibia.
Amina.
Ni bora ukatafuta rafiki ambaye ni mkorofi sana, lakini kwenye huo huo ukorofi kuna mahali anakutoa. Yaani kwenye huo huo mgombezo, kwenye huo huo mkwazano, kuna kitu anakusaidia. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Unakuwa na rafiki saa 5 usiku nampigia, uko wapi? Ndio najiandaa kwenda club, anakuambia nisubiri twende. Mwingine anakuambia kama wewe unaendaga club, urafiki na mimi ufe. Siwezi kuambatana na mtu wa hivyo. Ndani yake hata kama ataenda, kama nampenda huyo rafiki, kuna kesho hawezi kurudia kwenda. Sometimes jikane. Wangapi wana marafiki hapa? Wangapi wana marafiki? Una rafiki yako kabisa, rafiki. Nyosha. Wangapi wana njoo mtoe wapi rafiki? Kwa serious. Afadhali mama hujanyosha. Mimi sio rafiki yako. Kwa tunapigaga umbea wakati mwingine, nyosha kwa ajili yako. Wangapi wana rafiki? Nyosha mkono. Frank una rafiki? Yuko wapi? Timotheo una rafiki? Nani? Ngoja tuone. Debora, rafiki yako nani? Usimtaje mimi. Wewe rafiki yako yule kule amevaa mawani. Ndio rafiki yako. Una rafiki umenyosha mkono. Rafiki yako nani? Mimi hatuongeage kabisa. Umseme rafiki yako. Rafiki, una rafiki? Mke wako au? Agnes. Agnes. Mamake ni rafiki yako? Kwa mbali. Sawa sana. Grace una rafiki? Au marafiki wasio na tija Kuanzia leo kata, maana umeniambia tu hivyo, lakini naona marafiki wako wote natakiwa niwawekee X. Mwambie Mungu akupe marafiki wapya. Kuna wengine humu humu nabii upite tu. Mama Doli na marafiki. Huyu inabidi wale wanafunzi wote unawasimamia wawe marafiki zako, ili kwa ajili yao wamjue Mungu kwa ajili yako. Jioni tafuta ka kikundi kako hapana rafiki mzuri kama Yesu. Yeye yuko peke yake. Yeye ajuaye shida, asiyesinzia wala halali. Acha Bwana Yesu akawe rafiki yako wa kweli kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Kwa jina la Yesu sema ninapokea. Wangapi wanataka kuwa marafiki wa Yesu leo? Simama sasa nikuombee urafiki kwa Yesu. Sema Bwana Yesu, wewe ni rafiki mwema. Bwana Yesu, wewe ni rafiki wa kweli. Ninakuomba jioni ya leo, inua mikono yako basi. Rafiki yako lazima umpende. Rafiki yako lazima umheshimu. Rafiki yako lazima umpe nafasi. Sema Yesu, ninajua wewe ni rafiki usiyesaliti. Wewe ni rafiki usiyeacha. Wewe ni rafiki usiyeumiza. Wewe ni rafiki usiye na majuto. Ninakuja kwako, nina ombi, ninaomba unipokee, niwe rafiki yako wa kweli. Usiondoke kwako wa kuwa karibu na wewe. Ninajua haupendezwi na uovu, ninajua haupendezwi na ubaya. Ninakuja kwako, ninakuja kwako kwa namna hii. Ninatamani kuanza upya kwenye yangu. Ulikubali kutemewa mate kwa ajili yangu, ulidhihakiwa kwa ajili yangu, ulivuliwa nguo kwa ajili yangu. Bwana Yesu, nimetambua kwa neno hili kwamba ili nitawale na kumiliki, natakiwa nikujue wewe. Niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, nifundishe kukupenda, nifundishe kukupenda, nifundishe kukupenda, nifundishe kukupenda. Nipe adili ya kukuelewa zaidi ya jana, zaidi ya juzi, zaidi ya leo. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, niko kwenye adili na maarifa ya kukupendeza wewe. Ondoa ubaya ndani yangu Bwana Yesu. Nipe kuwapenda wanaonipenda, nipe kuwapenda wanaonichukia. Nifundishe leo kuishi utakatifu, nifundishe leo kukujua, nifundishe leo kukuelewa, nifundishe leo kujali muda. Bwana Yesu, ninajua ahadi ulionipa ni kumiliki na kutawala. Petro alikuuliza kwamba nimekufuata wewe nitapata nini? Ukamwambia duniani ni mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Bwana Yesu, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa. Nipe neema ya kufanikiwa, nipe neema ya kuinuka. Ninatangaza semina hii isiwe ni ya kupoteza muda, lakini ifanye badiliko ndani yangu. Biashara yangu ninaitabiria itainuka, huduma yangu itainuka, kazi yangu itainuka, ndoa yangu itainuka, mahusiano yangu yatainuka, ushirika wangu mimi na wewe Bwana utainuka. Kwa jina la Yesu ninatangaza, mimi sio dhaifu tena, mimi sio dhaifu tena, mimi sio wa kawaida, mimi ni mshindi, mimi nina neema, mimi nina mpenyo, mimi nina kibali, mimi ninainuliwa. Bwana Yesu, asante kwa siku hii ambayo umenipa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Asante kwa sababu mimi ni mmoja wa wale watakaomiliki na kutawala sawa sawa na ahadi yako uliyomwahidi baba yangu Ibrahimu kwamba uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari. Nami Bwana ninatamka uzao wangu utabarikiwa.
Uchumi wangu utabarikiwa, neema yangu itazidishwa, huduma yangu itazidishwa, elimu yangu itazidishwa, kibali changu kitazidishwa, hatima yangu itazidishwa. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa semina hii jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my Lord, my Father, Bwana, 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 ninatangaza leo kuna kuinuka kwa upya, kuna kuinuka kwa upya. Sitaomba kama mataifa yaombavyo, sitanena kama wanenavyo wengine, sitaomba kama waendavyo wengine, kwa sababu Bwana wewe ni rafiki wangu mwema. Oh, kuna mtu anaomba, kuna mtu anaomba. Unajifunza kuomba, unaweza ukamfanyia Bwana hii ibada. Mwambie Bwana, kuwa na urafiki na wewe ni badiliko la bayana. Bwana Yesu, nifanye kuinuka, nifanye kuinuka, nifanye kuinuka, nitofautishe Bwana, nitofautishe, nitofautishe yawe karabasokotaya ikadoshata rakazoprakadaya lakujetaya lagazekete. Kapalazuka raduseketa. Kuna nafsi naomba hapa, kuna binti anaomba, kuna kijana anaomba, kuna mama anaomba. Mwambie Bwana, nitofautishe, nipe neema, nipe neema, nipe kuishi ukuu, nipe kuyaishi matendo yako, nipe kuishi neema yako Bwana, nipe roho wako nitembee naye. Oh Bwana Yesu, jioni ya leo niko hapa, nipe karama, nipe karama, nipe neno la maarifa, nisiwe kama wengine, niombe kwa tofauti, nihubiri kwa tofauti, nihubiri kwa tofauti, nitofautishe Bwana, nitofautishe Bwana. Mpe Bwana Yesu makofi jioni. Mpe Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi ya juu kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Tembelea majirani wawili, waambie hongera kwa mwanzo mpya. Atajivunia wewe. Mungu atajivunia wewe. Uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, na wajukuu wako watakuwa kama mavumbi ya ardhi. Bwana hatakuacha, atatembea na wewe kwa wingu mchana, kwa nguzo ya moto usiku. Bahari itapasuka na utapita, mto utakauka, sanduku la agano litavushwa na wewe. Nikikutazama wewe ni Joshua, nikikutazama wewe ni Joshua, wewe ni Caleb, utalivusha sanduku la agano.